In the box.
Kama kawaida, vilivyo ndani ya boksi tunavifunua, vinakaa nje, usivyovifahamu sisi tunakufikishia nje bana. FJTV unatazama, naitwa Pasco Kadushi, ndo jina langu hilo, ama unaweza kaniita PK. Shalom, karibu sana ndugu yangu unaitazama FJ. Niko na ndugu yangu, mambo mengi ambayo naenda kuzungumza nao leo. Naamini kamwe haujawahi kusikia sehemu yoyote kwenye TV yoyote. Sasa leo utasikia maswali mengi ambayo yanasumbua taifa. Niko na mgeni wangu hapa. Cha msingi, subscribe hapo chini. Good interviews ziwe zinakupata kila zinapotokea.
In the box.
Hili taifa la Tanzania ama dunia kwa ujumla ni kwamba tunafanya kazi tupate hela tule, lakini kubwa ambalo huwa linasumbua taifa lolote lile, linatusumbua binadamu wote wale, ni swala la ndoa, swala la mahusiano. Kwa nini linasumbua? Hata uwe askofu umeoa, uwe mchungaji, uwe mnani, hata uwe mheshimiwa, lakini swala la mahusiano linapoingia huwa linaharibu upepo kabisa. Ndio iko hivyo, hata kama unabisha, lakini ndio iko hivyo. Lakini chanzo kikubwa huwa wanalalamikiwa wanawake. Niko na ndugu yangu Wananzengo wanakutazama, wanaotazama FJTV. Hebu kwanza jitambulishe majina yako alafu tuendelee.
Kwa majina naitwa Veronica Michael au Christina Michael. Nina umri wa miaka 23.
Ndio miaka yake hiyo kwenye safari yake ya kutembea duniani, yupo kwenye miaka 23.
Kabisa. Kabisa.
Japo umri wake sio mkubwa sana, lakini anaelewa zaidi. Veronica, nahitaji tuzungumze, tushare idea kwa wanaokutazama. Sawa? Wanawake mnalalamikiwa sana kwenye mahusiano yoyote yale yakivunjika, wanawake mnalalamikiwa.
Nachoweza kusema kwamba sio kwamba wanawake tu ndio wana matatizo. Yaani kwenye mahusiano ni pande zote mbili. Aidha mwanaume au mwanamke. Sema lawama zote waga wanatupa upande mmoja kwa sababu wanawake ni wadhaifu. Lakini sio kweli.
Unadhani udhaifu wenu uko sehemu gani?
Asilimia kubwa ya wanawake kuongea, yani ile kudefend yeye hawezi. Kwa hiyo unaweza ukamtupia lawama, mwisho wa siku akaishia kulia tu.
Wanawake ni wepesi kubeba imani, kuamini imani fulani, na ni wepesi kuvunja imani fulani. Leo unaweza ukawa una mume wako, lakini kesho kutwa hapa akatokea mtu mwingine akufikishia imani nyingine na ukaipokea tena kwa mikono miwili.
Inategemea, kwa sababu yawezekana labda upande huu unapata vitu fulani, nikirudi upande huu kuna vitu fulani. Kwa hiyo ni rahisi kudanganyika.
Narejea kwenye maneno yako ya mwanzo, unasema kwamba mnatupiwa uzito, lakini kwa ulivyosema kama mnakubali kupokea maneno pengine sehemu fulani unapata vitu fulani, sehemu fulani unapata vitu fulani, ina maana tayari nyinyi ni wadhaifu, ambapo tayari ndio mnalalamikiwa kuwa ni watu ambao ndio mnapelekea hii adha ambayo inaendelea kutokea duniani na kusumbua vichwa hata vya waheshimiwa.
So kusumbua in such, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa, tuseme kwamba kwenye swala la cheating sio mtoto wa kike pekee ndo ana cheat. Ukifuatilia asilimia kubwa, kwa sababu mimi mtoto wa kike siwezi nikajitongoza mwenyewe, umenifuata ukanitongoza. Kwa hiyo imeanza na wewe na sio mimi. Umeelewa? Kwa sababu unakuta mtu anakuja kutongoza akavaa pete. Alafu ukiangalia kuna mpunga, unafanyaje?
Maslahi mbele kwanza.
Kabisa.
Sasa wewe ni kwamba hii ndio inapelekea kuwepo na hii shida na hii shida inavyotokea na ndio mnapelekea pia wanaume, vijana, wazee kuelekea shimoni.
Sio kwamba
Kwa nini mnafanya hivyo?
mimi
Kwa niaba ya wanawake wanaokutazama, labda wanakutazama, hebu angalie.
ninachoamini kwamba
Kwa nini mnakuwa hamna ile uvumilivu? Ni wachache sana wanawake ambao wenye uvumilivu. Kwa nini wanawake mnakuwa na hii hali?
sio kwamba ni uvumilivu in such, kwa sababu unakuta kwamba labda mimi naweza nikawa nimetulia nyumbani, lakini mtu niliye naye hajatulia, kwa sababu huwezi kuficha kila kitu. Kuna siku itafika kwamba kila kitu kitajulikana. Umeelewa? Unakuta kwamba wewe umetulia ndani, mwanaume ana cheat.
Kwa ina maana ukifanya unafanya kwa ajili ya kushindana, si ndivyo?
Sio kushindana, lakini unaangalia kuna factors zingine, kuumia kupo, amekuumiza kiasi gani, umemvumilia kiasi gani.
Najua una mambo mengi sana ambayo unayafahamu. Mtazamaji anatazama FJTV, nadhani lazima enjoy kwa kile ambacho atakwenda kukisikia. Tatizo ni nini ambalo mwanamume anaweza akatoka ndani ya nyumba?
Inategemea.
Na mambo yapi?
At times kuna, kwa sisi wanawake tukienda tu kiukweli, kuna wanawake wengine ni wakorofi. Yaani tuna lile gubu lile lile, yaani hata hajakukosea tu ushawaka.
Sawa sawa. Jambo la kwanza. Jambo la pili,
Jambo la Afu kuna wanaume wengine wanapenda kubembelezwa sana. Sasa inatakiwa uangalie uko na type gani ya mtu anapenda kubembelezwa. Kuna wengine ni short tempered, yani kitu kidogo tu kashakasirika, ujue unaendaje na mtu wako.
Jambo la tatu la msingi.
Jambo la tatu, mi nachoamini kwamba kwenye mahusiano au ndoa, Mungu ndo anatangulia kila kitu.
Okay, jambo la nne.
Jambo la nne, mi ninachoona kwamba ni mioyo yenu nyinyi wawili mkiridhiana na kupendana, sidhani kama hizo cheating zitakuwepo na nini.
Okay. Endelea kama ya msingi yote ambayo nadhani yanapelekea wanaume kuondoka ndani ya nyumba.
Naweza nikasema kuna muda mwingine mazoea yakizidi sana, mazoea yakizidi sana, dharau zinakuwepo. Pia tunarudi kwa nyinyi wanaume, kuna wengine wanadharau, anakwambia kwamba yeye anaweza kumheshimu mama yake tu. Sawa, ni mama yako yule, lakini uliyekaa naye ndani si mwanamke kama mama yako, kwa nini usimheshimu? Tatizo linakuja hapo, heshima. Yaani mazoea yakizidi sana na ukifika ile, yani hatuwafanyi kwamba mipaka inakuwa inavuka, kwamba huyu anakuchukulia poa tu, yani I don't care kwamba nitamkuta nyumbani, nitaenda wapi, nitamkuta nyumbani hivyo.
To be honest, kwako wewe, labda vitu gani ambavyo unavizingatia sana kwa mume wako labda?
Kwa mimi?
Kwanza umeolewa?
Hapana.
Okay.
Sijaolewa, nafanana na mtu aliyeolewa.
Okay. Vitu gani ambavyo vipaumbele vyako hasa kwa mwanaume ambaye hata kama akija kukuoa lazima awe navyo ndani ya nyumba ili kuendelea, ili angalau uishi miaka mingi kwenye ndoa?
Cha kwanza,
Mabinti wengi hamkai kwenye ndoa siku hizi.
Cha kwanza ni heshima. Heshima ni kitu muhimu sana. Anipende, anijali. Hivyo tu. Yaani mwanaume wa kunipa furaha sio kila muda karakarani, ni muda wote cash.
Hauna maneno ambayo umeyaongea hapo, kila mmoja huwa anayazungumza, mwanamke yote yule for the first time anapokutana kwenye mahusiano yote anasema hivyo vitu kwamba anahitaji mwanaume ambaye ananipenda, ananiheshimu, mcha Mungu, unakuta wewe sio mcha Mungu.
Ndio. Kwenye mcha Mungu sasa.
Hivyo vitu mnavipenda sana, lakini mnakuwa na tabia ambazo ziko nje ya carpet ambazo huwa pia mkishaolewa mnaziibua. Kwa nini inakuwa hivyo labda?
Unajua ndo maana kabla ya ndoa na nini waga kuna ule muda wa kusomana. Sababu mimi ninachoamini kwamba kabla mtu hujamuoa lazima utakuwa unajua tabia zake.
Sawa sawa.
Hata kama ataficha makucha lakini lazima utajua tu, kuna vitu vingine havifichiki. Tabia ni kama ngozi.
Sawa sawa.
Haifichiki. Kwa hiyo hata kama ulioa ukaona kakubadilikia, alikuonyesha toka mwanzo, sema ukusoma mapema.
Okay. Unatazama FJ TV, tuko na dada nani vile?
Veronica.
Tuko na Veronica, anaelezea angalau yale ambayo anaona yeye pengine huwa ni chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano yote yale, lakini pia vitu gani ambavyo mwanamke unatakiwa kuvizingatia ili angalau usiondoke ndani ya nyumba mkagombana mwenza wake na vitu kaa hivyo. Anyway, tupate break fupi alafu baada ya hapo tunakuja kurejea tunakuhitimisha yale ambayo tuko nayo. Enjoy.
In the box.
Ni baada ya mapumziko mafupi. Naendelea naye dada Veronica. Veronica, wananzengo wanaume wote, chanzo lawama zote wao wanawatupieni nyinyi. Kwa nini mnakuwa mnawasaliti sana? Mnapoona pengine pembeni kuna mpunga, basi unasahau hata yale mausingizi mazuri na zile ahadi ambazo mlikuwa mkipeana.
Kwenye swala la ahadi, kwenye swala la ahadi kwanza, watimizaji wachache.
La kumsaliti mtu ya.
Atakuahidi lakini mwisho wa siku mi naamini kwamba hata pale kwenye kufundishana ndoa.
Kwa wanawake nyinyi, kwa nini mnakuwa mnafanya hivyo?
Sio, yani niseme kwamba ni tabia ya mtu.
Tabia ya mtu.
Kuna mwingine unaweza ukamsaliti lakini still kwa sababu ana mapenzi na wewe hawezi kukusaliti. Lakini kuna mwingine atasaliti kwa sababu na wewe umefanya.
Okay. Ukipreview kidogo hapo nyuma umesema una miaka 23. Kwa haraka haraka tu labda experience yako mpaka hapo ulipofikia, labda wangapi ambao ushaga chini yani?
Ndio.
Achana na wale kupiga chini wewe. Tuanze, uliwapiga chini wewe.
Niliwapiga chini? Wawili.
Wawili. Na wale kupiga chini wewe?
Mmoja.
Mmoja. Unadhani sababu ilikuwa ni nini alikupiga chini?
Sababu
Ulikuwa uko vizuri basi sehemu fulani?
Hapana. Alinipiga chini kwa sababu unajua Hapana, hamnaga mapenzi ya long distance, tusidanganyane.
Au alipata mzuri zaidi? Okay.
Mimi naenda chuo, yeye anabaki, kwa hiyo kila mtu yuko Yaani kila mtu anamuhisi mwenzie kwamba nikiondoka atafanya hivi, nikiondoka atafanya hivi.
Mbali. Na kwa akaona huko huko mbali huko huko, kwa akajua wewe ni chakula ya wanafunzi wenzio, akapiga chini.
Ah, kawaida.
Au uliwapiga chini, sababu zilikuwa ni nini? Wewe uliwapiga, sababu zilikuwa ni nini labda?
Oh. Sababu cha kwanza, mmoja alikuwa muongo sana.
Aha.
Muongo.
Alikuwa anakuchiti, alikuwa anakudanganya tu, anakupiga ahadi za uongo, nitakununulia.
Yaani sio mimi hivyo vya kununuliaga vipi, yaani ni muongo.
Uongo wake ulikuwa kwenye nini labda?
Yaani wajua bora mtu mwambie ukweli, unamwambia kwamba okay babe, mimi nimelala. Alafu katika pita pita zangu na kukuta umekumbatia. Unategemea nitafanyaje?
Ah, kwa hiyo ina maana alikuwa anakuchiti. Wa pili huyo alikuwa naye nini?
Ananicheat yeye. Wa pili, wa pili tulichengana Viswahili dini.
Ah, dini. Ina maana tayari mlikubaliana mwanzo kuwa wachumba, like masuala ya dini ina maana before mnatongozana hayakuwepo ama?
Yalikuwepo.
Ila ikawaje tena?
Ah, unajua kwenye mahusiano shit happen.
Okay, mtu akisema kwamba mwanamke hana dini, wewe unaamini ama unapinga kuhusiana na hilo?
Siamini kama mwanamke ana dini.
Uamini?
Siamini.
Unaamini wewe unatutazama sasa hivi mwanamke hana dini au amejisemea tu dada yangu hapa? Eh?
Mwanamke anayo dini kwa sababu mimi ninachoamini, kama nakuta kama kwenye situation yangu mimi nilikuwa Mkatoliki, yeye ni Muislamu. Tayari mimi dini yangu ilikuwepo ni upande wa pili na yeye yuko huku. Kwa hiyo ilikuwepo ni nguvu yake yeye kunishawishi kunitoa huku kunipeleka huku.
Kwa haraka haraka miaka 23 na ina maana una mabwana watatu, kuna wawili ambao walikupiga chini, wewe ukampiga chini mmoja.
Point of correction, nilikuwa.
Ulikuwa ina maana ni watatu. Sasa hivi upo kwenye mahusiano au upo single?
Hapana, nipo single.
Upo single.
Kabisa.
Bado unasoma?
Hapana, sisomi.
Upo tu mtaani. Unalizia maisha ambayo unaishi mwenyewe peke yako. Au upo kwa wazazi?
Kabisa. Ah, niko kwa wazazi.
Upo kwa wazazi. Pengine ni platform nzuri pia ya wewe labda kupata jicho lako ambalo litakuwa ni sahihi. Uko wazi watu wajue wapate mawasiliano yako.
Ndio.
Ambazo
In the box.
Namba yangu ni 0753 49 89. Hizo mbili za mwisho nitamalizia kipindi kijacho.
Hatari sana. Usinisumbue kwenye akaunti zangu kuhitaji namba za huyu dada. Akijitokeza kweli, upo tayari kuolewa sasa hivi? Upo tayari kuolewa sasa hivi?
Nitamfikiria.
Utamfikiria. Kwa hiyo last time your boyfriend zako ambao umeachana nao, wa mwisho kuachana nao ilikuwa mwaka gani labda?
2015.
15. Kwa maana mpaka leo umetunza ushuhuda.
Kabisa.
Mtazamaji, amesema toka 2015 mpaka leo hii 2019 umetunza ushuhuda.
Kabisa.
Bwana we. Hatari sana. Fursa ni hiyo. Fursa ni yako. Makameramani wangu, madirekta wangu, mtazamaji wanashangaa kumuona dada kama huyu toka 2015 ametunza ushuhuda.
Hatari na nusu.
Hatari na nusu. Kwa hiyo ulichukua namba wewe, cha msingi tuwe next time fuatilia tena kipindi atamalizia namba zake. Namba tuishie hapa kwa leo.
In the box.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.